Nzita yana nilike mitake mbuva kweka mbange ndanzita yana nilike mitake mbuva zongithie shambiki thingithe nondo niwe wiananiwe. So mambo mingi, mara ako kwa content creator, mara ako kwa music, so anachanganya mafans. You have to concentrate with one thing.
So aamue kama ni wimbo ama content creation.
Yeah, kama ni ngoma amue ni ngoma, kama ni content amue ni content creator. Yeah.
Na kwa industry bro, na kwa umetambua msanii mgani wa side ya Ukamba?
Yeah.
Kwa industry like kuna yule
Ima Mashimo.
Maima.
By the huyo guy is my mentor. Napenda vile huwa hata anaongea, ni advisor mzuri. So in short ni my mentor. Huyo ndo naweza at
What's up my people na Nairobi 254 TV. Leo manze tumetafuta msanii fulani hapa hivi. Huyu msanii by the way ni baddest mbaya sana. Huyu msanii ameimba ngoma ya Kikamba na huyu msanii hakuna msanii anaweza kama hakuna kina Maima, kina Steven Kasolo, kina nani, kina sijui anaitwa Mashete, kina nani, hao hakuna manze. Huyu jamaa ni upcoming na in other way ni upcoming amekuja na ubaya yani eh. So let's have a look manze, tusikie story zake anatuchapiaje. Oh, uko fiti?
Poa sana. Uko chonjo mazee.
Eh, manze mimi ni Clinton kutoka Nairobi 254 TV. Maybe utaanza na intro at least mafans wakujue ni nini, si ndio?
Aha. Okay, mafans, mimi naitwa Denso Kabaya.
Aha.
My official name ni Dennis Maundu. Ndio nimetoa ile ngoma pale inaitwa Tuthingithe, yaani to dance.
Eh.
Yeah.
So literally watu wamekuona kama wewe msanii ni nini, of which najua bado kuna grau fulani ya kunotice, ndio?
Yeah.
Unaweza tupigia intro at least wase wajue ni kitu gani msee anafanya, si ndio?
Yeah.
Ah, ipige hiyo intro tusikie.
Okay. Wasee, kama vile nimewaambia, nimetoa tu ngoma moja ambayo nilitoa like 2 weeks ago, inaitwa Tuthingithe. Sijui unamaanisha niimbe kidogo ama?
Eh, na nakwambia tupe tu hata ka session fulani tu, hata kama ni 10 seconds man. At least mimi niko na fan base ya Wakamba hapa. At least wasikie hiyo vibe ya Ukamba, sio?
Aha. Okay. Okay, ngoma inaenda hivyo, although hakuna gitaa lakini acha tu nipige.
Haina shida, ipiga tu hivyo roho, piga acapella.
Okay, inaenda: kweka mbange ndanzita yana nilike mitake mbuva kweka mbange ndanzita yana nilike mitake mbuva zongithie shambiki thingithe nondo niwe wiananiwe zongithie shambiki thingithe.
Achia hapo, achia hapo bro, achia hapo.
Okay.
Wakitaka kusikia sana waende YouTube. Bro, unaweza tuambia story yako vile kumeenda ni nini? Juu unajua hii story na hii industry bro, kuna challenges mingi ni nini? Hebu tuambie ulianza kuimba mwaka gani bro?
Okay, mimi mambo na muziki nilianza kitambo nikiwa like class 3, nikiwa na 9 years hapo ndio nilianza kuandika ngoma, nikaendelea hivyo nikaendelea hivyo, but kurekodi nimerekodi tu soon hiyo moja tu, but ngoma niko nazo kibao. Yeah.
So uko na ngoma kibao, like ngoma ni kibao lakini hiyo moja na umerecord.
Hiyo moja ndo nimerekodi, hata ndo naendelea kuifanyia planning ya video.
Eh, sasa
I think by 20th itakuwa ready.
So literally mafans wa expect sai ngoma iko nini? Ngoma iko YouTube ni audio, not a video.
Yeah, ni audio. Video bado hatuja release, ndio tunaendelea na hiyo ni hiyo.
Na bro, kuna story fulani nimekuwa naitafutia sana. Kuna huyu msanii fulani anaitwa Steven Kasolo na most my YouTubers ni nini, hatujaielewa hiyo industry yake ama hatujaielewa anafanyanga nini. Hatujui, mostly ako side ya content creation, ako side ya ngoma. Wewe unaweza mwambia nini juu nasikia wewe ngoma yako ni kali bro?
Okay, unajua hii life ukitaka kunini kusucceed, usichanganye watu sana. Mara uko kwa content creator, mara wewe ni msanii, mara una interview. So inafaa una concentrate na kitu moja. Kama wewe ni msanii, piga ngoma, watu wakukubali. So mi chenye naweza sema, Kasolo achane na hii mambo mingi. Mara ako kwa content creator, mara ako kwa music, so anachanganya mafans. You have to concentrate with one thing.
So aamue kama ni wimbo ama content creation.
Yeah, kama ni ngoma amue ni ngoma, kama ni content amue ni content creator. Yeah.
Na kwa industry bro, na kwa umetambua msanii mgani wa side ya Ukamba?
Yeah.
Kwa industry, like kuna yule msanii unasemanga huyu jamaa akinipea interview tu, akinipea tu collab mimi nimeenda. Wewe nani unaweza taka kupiga naye collab? Tumwambie saa hii ajue.
Okay, kuna wasanii tu nimekuwa nikisikiza ngoma zao tangu nikiwa utotoni mpaka hapo nimefika.
Yeah.
But kuna msanii namkubali sana ambaye anaitwa Maima Mashimo.
Maima.
By the huyo guy is my mentor. Napenda vile huwa hata anaongea, ni advisor mzuri. So in short ni my mentor. Huyo ndo naweza at least kuishi kupiga collab na yeye kama inawezekana yani.
So Maima najua kwa Kitengela. Maima. Hebu muongeleshe na Kikamba ndiye asikie vizuri.
Okay, Maima nitawa Denso kana Kabaya. No nende tu kuna collab nondo ninenda awe awaku ni museo ni wina aneza by the way na yengwitikila. So paketha ve opportunity no tukune collab. Okay.
Maima, hope uko na masikio na umeisikia, na of which pia kijana anataka collab hapa. So tukiendelea nini nini bro, wewe usha record ngoma moja, hauja credit studio umerecord, hauja ongelelea zile vitu nini, like hizo ngoma yako iko like umerecord na studio gani?
Yeah. Okay, ngoma yangu nilitolea place inaitwa Kitengela. Ni ya msee fulani anaitwa ni kwa msee fulani anaitwa Mwalili Junior.
Na hapo unajua niko kwa Maima.
Studio yenyewe inaitwa Slim Fingers.
Slim Fingers.
Slim Fingers Production, yeah.
Okay, so Slim Fingers Production, thank you for apprising. Hope hawakulipa anything, they just did it because the love of the hiyo nini yako ama
No, unajua hiyo pia ni hiyo pia ni business.
ama lazima bills zilipwe.
Unajua hiyo ni kazi yake. So hakuna vile unaweza expect uende pale upige ngoma free. Nililipa.
So mafans sahii juu maybe washa kuwatch wana expect kitu fulani, like kuna ngoma ngapi zenye ziko unrecorded, maybe kuna mtu anataka kusupport in another way of something, anataka ajue maybe kuna ngoma ngapi uko nazo different from hiyo moja yenye umerecord audio zenye huja release, maybe like in nini financial issue or something, unaweza kutuambia?
Okay, for now niko na ngoma around 15. 15, yeah.
So far umerecord moja, mbona hizo zingine hujazirecord?
Eh, niko moja. Ni kwa sababu uwezo, sina uwezo. Unajua unaweza kuwa na talent lakini sasa ile uwezo ya kupush your talent mpaka ifike ile place yenye unataka ina take time.
Yeah.
So ile kidogo nilipata ndio nika record hiyo moja kwanza, at least ni wa nini ma fans wanijue kwanza, nipige introduction, tuseme ni kama ilikuwa introduction. So naendelea tu kung'ang'ana vile hizo zingine zita come out. Yeah, but uwezo, kipato pale ndio kina shida.
So, alafu bro, wewe ni upcoming.
Yeah.
Wewe ni upcoming artist.
Yeah.
Mostly unaulizanga wale maceleb wameenda juu, unaweza ambia advice nini upcoming, lakini wewe ni upcoming. Hebu tuambie ile challenges zenye unapitia asapa kama wewe ni upcoming, zile challenges uko nazo literally, ni ule msee maybe ako pale nje akona ile kamvuto fulani, eh? Kamvuto fulani anataka maybe anataka kuanzisha kitu lakini ameogopa juu oh sijui nini ni nini. Hebu ndio huyu jamaa hapa unaweza muadvise umwambie aje?
Kile naweza sema, kile naweza ambia upcomings, hata kama uko na talent ya kuimba ama talent nyingine tu yoyote, na hiyo uwezo hauna, umeng'ang'ana, unajaribu kuelezea mtu, oya, mi ni msanii naimbanga, lakini sasa ile uwezo wa kutoa zile ngoma ndo sina.
Msee akitaka maybe kutafuta anaweza kupata hapa ya
Okay, pale YouTube mi najiita Densoh Kabaya. Ukiandika tu Densoh Kabaya utaniona pale. Okay, na pia niko Instagram Denso, Densoh, Denso, alafu uandike Kabaya utanipata pale YouTube.
Denso ya C ama Z.
Ngoma iko hapo, watch, subscribe, like and share. Yeah. Hivyo tu ndo hiyo ndo support kubwa ambayo my fan anaweza nipea. Anaweza shukuru sana kwa hiyo.
Okay, so guys, thanks for the make sure umemfollow Densoh Kabaya, subscribe ama viewers wangu niko nao wote na pin link yake hapa chini, and make sure you support this guy by the way. This guy is the next big thing. Peace. Don't forget to like, share, comment and subscribe. We are out.